Mavazi mnayovaa wazee tunachukia, hatupendi mabala, kweli mnatusumbua. Jivikeni ushujaa, uchumi kuinua, muishi maisha mema, wanetu twawahusia. Wa majambazi huruma twawaonea, wengine ni wadokozi, nyumbani mwatuibi. Vijana fanyeni kazi, sifa zitawarudia, muishi maisha mema, wanetu twawahusia. Mnafanya umalaya, mnacheza na dunia, mnaiga ya Ulaya, mtakuja kujuti. Mnatafuta ubaya, mazuri munaachia, muishi maisha mema, wanetu twawahusia.
Kwa kushukuru kwa nasaha ambazo mmetupa sisi kama vijana wa leo na vijana wajao. Nitoe maelekezo kwa mtendaji wa kata, lakini na watendaji wa vijiji walioko hapa pamoja na waheshimiwa wenye viti wa vijiji. Ukiona mtu yoyote amevaa kinyume na taratibu, amevaa milegezo, amevaa nusu uchi, mlete ofisi ya kijiji, atawajibishwa. Tuna sheria ndogo, ataleta mfuko wa simenti, atafanya nini, atalipa adhabu ndogo kwa sababu tutakuwa ameshazipitisha. Makoga oye! Makoga safi!
Kazi hii tunayoifanya, usifikiri tunafanya kazi ni kwamba je, tutakapotoka pale tutafanya nini? Nimefurahi sana, wametuunga viongozi wetu, tuko kitu kimoja, watendaji, wenye viti, tuko kitu kimoja. Watoto si wanasaliwa, watoto wanasaliwa, wanaangalia haya mnayoyatenda nyinyi. Kama we baba yake mwizi, na mtoto atakuwa mwizi. Kama mama mkorofi, na mtoto atakuwa mkorofi, anaangalia mama.
Mwenyekiti wa kijiji au wenye viti wa vijiji kwenye eneo ambalo linahusika na tamasha hili wawahimize vijana waangalie, washuhudie kwa macho. Kwa hiyo wakiangalia, mwenye kuyashika haya anaweza. Kwa hiyo ingeweza kuwa afadhali wasogee kwenye mikutano hii, halafu wathamini sana ushauri wa wazee. Mara nyingi vijana hata ungemwambia wewe unakosea, anasema wewe umepitwa na wakati. Sasa wanachelewa.
Mabinti zetu wanazaa watoto na kututelekezea sisi wazazi, sisi wazee, ni tabia mbaya. Ni hili jambo tunaomba nalo litokomee, hili jambo nalo tungeomba litokomee, wachukuliwe sheria. Haya maadili nayo ni mabaya.
Nawashukuru sana watu wa Padi. Mafanikio ni mazuri sana kwa sababu wametuletea na mikopo midogo midogo ya wanatusaidia kuku, sungura, wanatusaidia kwamba jamani, fuka sungura, kisa fuka sungura ikiwa na imesaa imeongeza imekuwa hizo tatu ngapi, mgawie na mwenzio mwingine nyingine. Kuku kama unazo basi ukiona umepata unamgawia na mwenzio.
Sehemu ya sikukuu ya wazee ambayo inafanyika kitaifa na kidunia kila tarehe 1 mwezi wa 10, na mpaka sasa tuna maandalizi ambayo yanaendelea mkoa wa Ruvuma. Tarehe 1 mwezi wa 10 sikukuu kama hii kitaifa itafanyika mkoa wa Ruvuma. Kwa hiyo moja ya kiu yetu ni kuhakikisha kwamba taifa kwa ujumla linaungana na wazee wote wanakuwa kitu kimoja, maeneo mbalimbali yanakuwa na sherehe kama hizi za wazee, na tunamshukuru Mungu kwa mwitikio mzuri wa wilaya ya Wanging'ombe kupitia hii kata ya Makoga, wameitikia vizuri. Tumekuwa tukishirikiana nao kufanya sherehe kama hizi kila mwaka, na wamekuwa ni watu ambao wana mshikamano mzuri kupitia vijiji vyao 7 wanakutana kwa pamoja na wanafanya hizi sherehe. Lakini tunatamani maeneo mengine ambapo tumekuwa tukihamasisha pia wafanye sherehe kama hizi. Bahati mbaya mwitikio umekuwa mdogo, lakini ndio kiu yetu ambayo kwamba maeneo yote katika ngazi za kata, halmashauri na
Kijana kutoka kata ya Makoga. Moja kati ya mambo ambayo wazee wamezungumzia hapa ni pamoja na baadhi ya vijana kutokufuata maadili na yale mambo ambayo wazee wamekuwa wakielekeza. Mambo hayo ni kama kuvaa milegezo, lakini pia kuto kuwasikiliza wazee pale wanapokuwa wanatoa ushauri. Kimsingi haya mambo ni kweli baadhi ya vijana wanayafanya, na wazee wanapokuwa wanawakanya na kuwaonya, vijana wanakuwa hawako tayari kufuata kwa haraka. Lakini kupitia mikutano hii ya wazee, kupitia maelekezo mbalimbali yanayotolewa kwenye sherehe hizi za wazee, vijana wamekuwa wakibadilika siku hadi siku, na wamekuwa wakielekezwa, wakionywa, na wamekuwa wakibadilika. Wanaelekezwa na tumekuwa tukionywa na kuelekezwa, tumekuwa tukiwafuata wazee na kidogo kidogo tumekuwa tukibadilika.
Kwa hiyo tunawaahidi wazee wetu kama walivyokuwa wakituonya na kutuelekeza, tuko tayari kufuata misingi wanayoelekeza.
Kuhusu swala la maadili, kiukweli ni sahihi, hawajakosea kwa sababu ni vitu vinavyoonekana. Maadili, mmomonyoko wa maadili umekuwa ni mkubwa sasa kwa hiki kipindi ambacho teknolojia imekuwa kubwa na maadili yamekuwa yanamomonyoka kwa kasi kubwa.
Sisi vijana ndo chanzo cha kuvunja maadili, kwa sababu tunaona kama wazee hawa wanataka kutukalia, hawa tunataka kuvunja mila za wazee, tunasema hawa wazee wanatukalia, tujiendesheage mambo ya kwetu sisi kama vijana. Hawa wazee ni mambo ya wazee alishapitwa, twende na mambo ya kidigitali ya mtandaoni. Sisi kama vijana kwa hali na mali natakiwa tujitahidi kuviendeleza hivyo vitu, kwa sababu huko mbele tunakoendelea mambo yatakuja kugeuka. Kwa hiyo namna ambayo jinsi ya kusaga unga kwa njia ya asili, kupuliza moto bila viberiti, hayo mimi kama kijana nimeyapenda. Ninataka kama sisi vijana tuendelee kuungana na wazee, tuwe kitu kimoja, tuwe bega kwa bega, tuwe bega kwa bega na vijana na wazee hawa, ili tuendelee kujifunza taratibu, tusivunje hizi mila za wazee.
Asante. Majina yako unaitwa nani?